Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana,
Chi. Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ni time nyingine tena unakutana ndani ya PTV Tanzania ukiwa na mimi Ngovi Zidoni, mnyama mkali Ngovi TZ. Bana, leo tunaye Kingwendu Ngwendulile, moja kati ya mzee ambaye amefanya vizuri sana kwenye tasnia ya comedy Tanzania, hata pia East Africa inamtambua Kingwendu ni nani. Leo tunaye, tutapiga story nyingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo tutaongea naye brother. Mzee Kingwendu, kaka, baba, kwanza heshima yako.
Asante, nashukuru sana.
Ni nafasi nyingine kwa mara ya kwanza unapiga story na PTV Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwanza tunashukuru kwa nafasi hii ambayo umetupa.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Asante. Ni moja kati ya comedian ambaye mnasifika sana, mnapendwa sana, japokuwa kuna ukimya ambao ulionekana hapa katikati, lakini pia unakubalika sana. Kwa kifupi unaweza ukazungumziaje hii?
Bwana, ni kweli kukubalika, hata mimi mwenyewe najiona, sababu mara nyingi msanii unapofanya kazi vizuri hujitambui, isipokuwa washabiki ndio wanajua kwamba fulani anafanya kazi vizuri. Unaona bwana? Kipindi cha nyuma nilikuwa sijitambui, hata sasa hivi najitambua lakini kidogo. Watu wanasema Kingwendu uko vizuri sana bwana, unatuwakilisha Tanzania comedy na nini. Okay. Cha kuambia tu kwamba nilikuwa niko kimya. Sasa hivi nimeibuka. Niko vizuri. Mfano ulio hai niko EFM pale. Msanii Kingwendu
Pale uko kwa mtangazaji.
Ehe, Mshua Master. Wananiita Mshua Master. Umenisoma. Hata gari langu pale nimeliandika clown ile. Ukisoma pale nyuma kwenye kioo cha nyuma inakwambia Mshua Master. Mimi ndo Mshua Master. Baba mwenye watoto, baba mwenye kujali watoto, baba mwenye kusomesha watoto, baba mwenye kumjali mke na familia zake. Baba na nusu.
Kwa hiyo, Kingwendu, ile crown nyeusi ile ni yako ile ama unatuambia tu hapo?
Wewe unaionaje kwani? Ya kwangu ama nimeazima labda?
Kama haifanani fanani hivi na wewe.
Wala tufanane. Wewe unaonaga mtu binadamu anafanana na gari yake. Ile ni ya kwangu, nimenunua kwa pesa zangu na sio clown tu. Nina gari nyingine inaitwa Land Cruiser Prado, iko Arusha, naifanyia tour kule, wazungu wanapanda wanapata raha duniani. Unaona bwana, nina gari hizo mbili kwa mwaka huu 2020. Miaka ya nyuma wakati nagombea kule Kisarawe kipindi kile nimetia nia ya ubunge, nilikuwa na gari tatu mwaka 2015 ule. Lakini bahati mbaya nikauza gari mbili kwa ajili ya pesa kunikimu kule kwa ajili ya ubunge wangu. Na moja nikapata ajali ambayo ni Noah. Mpaka leo nimeuza scraper. Imeharibika haribika. Kwa hiyo nasema kwamba washabiki wasione kimya kimya. Tayari kuna vitu nishavifyatua. Wale sasa nishawapikia vitu vyangu vitamu vitamu. Pilipili kidogo, ndimu nini na kachumbari vipo. Waangalie kwenye mitandao ya kijamii, hali kadhalika waangalie na sinema zetu kule, wanaonyesha tu zipo. Kuna movie inaitwa Mitamia. Kuna movie nyingine inaitwa Figo Yangu. Kuna movie nyingine inaitwa Amko Kingwendu. Kuna movie nyingine inaitwa, hizo ni mpya za mwaka wa 2020. Movie nyingine inaitwa Baba Kungwi. Zote hizo za kwangu. Kuna movie nyingine inaitwa Binadamu Hatoshi. Bwana, movie nyingine inaitwa Nyumba Nyingi. Umeona bwana? Zote zinaonyeshwa na ukienda Kariakoo pale zipo zinauzwa, ziko sokoni. Ukienda pale bwana, nataka movie ya Kingwendu Nyumba Nyingi unapata. Nataka movie ya Kingwendu Mitamia unapata. Uliza Kingwendu movie aliyofanya mwaka huu 2020, na movie nyingi sana imetengeneza mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo washabiki wasema Kingwendu yuko kimya sana, tumemisi sana movie zake. Waende sasa Kariakoo wakanunue movie zangu, zipo pale. Wanazipata pale madukani kwa Joe, wanazipata pale kwa Christian, wanazipata movie pale. Waangalie kwenye TV, sinema zetu wanapata, wanaona mitandao ya kijamii, waangalie humu wanaona, wanapata tu la duniani. Kwa hiyo niko vizuri ndugu zangu.
Na nitazidi kuwapa raha duniani na kupande wa nyimbo pia nishajipanga panga, nataka niimbe na mwanangu Diamond, nataka niimbe na mwanangu Konde Boy, nataka niimbe na ule bwana mdogo kule Nigeria, nani huyu dogo? Una wazimu?
Davido.
Davido. Tekno. Allah.
Tayari mshapanga mambo.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Tekno.
Tekno.
Mawasiliano vipi sasa hivi wewe na Tekno?
Fanya tayari mawasiliano na meneja wangu Mkojani yule, kishafanya mawasiliano vizuri. Maisha sasa hivi wakati wote unaweza kusikia Kingwendu anaimba na Tekno. Ukaona maajabu eti mzee anaimba na Tekno. Niko vizuri.
Sasa huu ndio wakati ambao mimi nataka kusikia hicho kipande kidogo ambacho umetia verse kwenye nyimbo ambayo umemshikisha Tekno. Ilikuwaje? Mtupe kidogo.
Mungu Baba tusaidie. Mungu Baba tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe.
Eh bwana.
Ala hatari.
Uma sasa utakuwa umemfunika sana Tekno.
Yaani atakoma mwaka huu.
Tekno kwa hiyo aliingiza verse zipi kwake?
Yeye ataingiza sasa sitakuwa.
Kwa sababu unajua kidogo yule kwa sababu kwanza wale wanachanganya Kinigeria na Kiingereza, lakini kuna zile melody zake atakuwa ambazo watakuwa wanazijua jua zile kidogo zile. Amepita pitaje mle ndani ukifikia zile melody zake?
Atapita pita tu mule wataka Kiingereza atapita. Would like to know where have you been? Where have you been? Ngwendulele. Ayo hiyo sema ataisema. Would like to know where have you been? Where have you been? Kingwendu. Ai, mimi tena mpalume Kiingereza. I don't know, ask me question like that. Like that. Tekno. Yaani hapo itakuwa balaa duniani.
Hiyo sasa mzee wangu, hiyo zitakuwa ni hatari hiyo. Hit song, hit song.
Sure, sure, it is true.
Hiyo inaenda kutangaza Afrika nzima. Baada ya Tekno tunaingia kwa nani?
Kwanza ninataka nianze na Diamond, alafu nije nipige na Konde Boy, alafu nije nimalize na Tekno. Nikimaliza na Tekno sasa katika Dar es Salaam hii tena nakuja kupiga na mwanangu. Mwanangu mpendwa Aslay.
Nani huyo? Aslay.
Hapo sasa tunamaliza.
Tunamaliza.
Napiga na mwanangu Aslay.
Sasa hapo ndio sasa itakuwa ni njia kabisa ya kusafisha, maana kusafisha sasa kuingia pale bungeni, maana tuko maarufu tayari, afu ubunge tumeupata.
Ndio maana yake hata kama nitakuwa niko bungeni lakini lazima nitakuwa na nafasi ya kuja kufanya featuring na wasanii wangu na wanangu. Hata kama hivi sasa kama sijafanya featuring, bahati nzuri tayari nishaingia bungeni na niko Dodoma, lakini lazima must niimbe na wanangu, niwape featuring.
Featuring Tekno, Diamondplatnumz, Harmonize, Aslay.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo.
Maana hiyo itatetemeka sana.
Tanzania itatetemeka.
Watu wanakuona Kingwendu ni moja kati ya mtu ambaye unapendwa sana, kama ambavyo nimeeleza hapo awali. Tanzania, East Africa wanakupenda sana. Unahisi ni kwa nini Kingwendu anapendwa sana na watu wa East Africa? Kuna kitu gani kwa Kingwendu?
Kitu kipo sababu na kazi yangu ni nzuri. Inawakoa, ina maana kwamba wanaipenda. Unaona bwana, ukifanya kazi vizuri lazima watu wakupende. Lakini ukifanya kazi vibaya, wangapi wasanii wapo hapo wanaonekana kwenye runinga lakini hawaiti. Hawajulikani mpaka muulize huyu kama anamjua jua vile. Eti yule nani yule? Yule Ray Kigosi. Yule na yule nani yule? Yule si mtambalike na huyu mji mtambalike. Sasa wengine sisi ni nature. Ukikutana na mimi ghafla hata nivae kapelo huyu Kingwendu, wewe Kingwendu upo kapelo lako bwana wewe. Na watu kuone live, unaona bwana. Kwa hiyo unakuta kwamba kazi ni nzuri na ndio maana jamii inakukubali. Unaona bwana, na mimi pia naikubali kazi yangu. Unaona, na ukiikubali kwanza jikubali mwenyewe. Ukishajikubali mwenyewe na wengine watafuata. Kisa ni hicho. Kwa nini napendwa? Kazi yangu nzuri.
Kazi yako safi.
Kazi.
Yaani safi kweli kweli. Lakini hapa katikati ilionekana game ya comedian Tanzania kama nguvu yake imeshuka tofauti na kipindi kile ambavyo mlikuwa mkifanya vizuri, wewe, wakina Mzee Majuto, wakina Bambo, Muhogo Mchungu, mlitikisa sana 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 na mlikuwa tishio Afrika Mashariki yote. Lakini kwa sasa hivi kama nilivyoeleza, mlipotelea wapi mpaka ile tasnia ikaonekana imechuja?
Hakuna barabara isiyokosa kona, hakuna mwanamke mrembo asiyokosa kasoro, hakuna chenye mwanzo kikakosa na mwisho. Naona bwana, hatuwezi kusema kwamba ndo tumeishia, ndo tumeishiwa hapo, ndo mwisho wetu. Hapana, tunaendelea, isipokuwa ipo problem. Kipindi kile tumefanya sanaa za ukweli.
Sasa hivi zimeingiliwa na wasanii wengine wapya tunaita underground. Unaona bwana? Kwa hiyo unakuta kwamba sisi tumedrop kidogo, kwa sababu kudrop kwetu inatokana na zile sinema za kutoka nje. Sasa hivi kuna Karasavida, kuna nini inaitwa si web si nini si hao kina Liana si kina nani, unaona bwana? Utakuta tayari Watanzania wanatazama movie za kutoka nje. Sababu kubwa imetafasiriwa Kiswahili tunaelewa. Unaona bwana? Na vile vile watunzi wale wa nje wametulia, wanaandika kweli kweli, wanaandika story za ukweli ya kusisimua mpaka inakufanya wewe uangalie movie. Lakini Tanzania sasa hivi tushakata tamaa kutokana na zile movie za kutoka nje ya Filipino na nini. Unakuta hata tukiandika tuandike vitu vinavyoeleweka, havina mwanzo wala mwisho, hatuelewi. Unaona bwana? Kwa hiyo kilichotumaliza kidogo sasa hivi ni zile series za nje. Ndio zimemaliza.
Kwa hiyo hapa unataka tuambie kitu gani ambacho kifanyike ili mradi tasnia yetu ya movie na comedy Tanzania iweze kurudi tena kama zamani?
Yani ikiwezekana kama serikali isimame na sisi pamoja kwamba movie zile za kutoka nje ikiwezekana zipigwe marufuku zisiingie Tanzania. Sawa? Kama kuna watafasiri wanatafasiri hapa Tanzania, wale watu wasitafasiri hizo movie. Naona bwana, tutengeneze movie za kwetu, utamaduni wetu, tununue cha kwetu, tukipende cha kwetu. Umeona bwana? Lakini kinyume cha hapo tutajitahidi kutengeneza movie nzuri, tuta nini na nini na nini, lakini bado Wafilipino watatupiga bao, bado Wahindi watatupiga bao, bado Wachina watatupiga bao. Umeona? Hata tufanye vipi, lakini tukisema kwamba kidogo zile tuzipige marufuku, mambo yataenda vizuri na sanaa watu watanunua CD zetu. Watanzania wengi watanunua CD zetu. Mfano kama kipindi kile Kenya kulikuwa na Tausi. Sawa? Ilitutesa sana Watanzania. Mama anaunguza mboga anaenda kuangalia Tausi. Mke unampa talaka kwa sababu kashinda kuangalia Tausi nyumba ya jirani. Kipindi kile sio wote tulikuwa na TV. TV zilikuwa ziko chache. Unaona bwana? Kuna watu wanapigwa talaka kwa ajili ya Tausi. Lakini tukajiuliza Tanzania, kwa nini majirani zetu? Bora wanatokea Ulaya, majirani zetu? Haiwezekani. Kauli tukasema hata kitu hakiwezekani. Director wetu Mheshimiwa Christian Muhenga akasema ngoja nikae chini niandike vitu. Ndo akaandika kitu kimoja kikali sana. Ha? Bonge la story. Tukawapiga bao. Hakuna cha Tausi wala nani. Kimya, watu wanaangalia movie zetu. Safi.
Kingwendu ni moja ya msanii wa comedy ambaye inasemekana kwamba uko vizuri sana kipesa. Kama hivyo umetuambia, umetoka kutudokezea kwamba una Crown, una Prado.
Ukweli upo, kwa sababu nikisema ukweli upo na sina pesa kivile kusema labda mimi ni mtajiri kama alivyokuwa tajiri ndugu yetu huyo nani? Nani huyo na wanamuita Liza.
Liza.
Amepata mabilioni huko.
Ndugu yako yule nasikia.
Sina udugu naye. Sitaki kujipendekeza pia na hela. Labda Steve, lakini mimi wala. Labda Steve Nyerere anaweza kawa ndugu yake, ila mimi sina udugu naye.
Kwani Steve Nyerere ushamuona na ukaribu karibu na Liza?
Amejitangaza kwamba ana ukaribu ni mjomba wake.
Mjomba wake.
Liza eti mjomba wake eti. Na nimemshauri kwamba zile hela ziweke vizuri, asitumie kwanza, atulie. Steve muongo. Yule dogo bwana muongo kweli aisee. Ana asili ya uongo katika ukoo wao. Unaona, kwa hiyo mimi ni hela zipo, lakini sio kivile. Mimi na hela ya kula sikufichi. Hela kujikimu maisha ya kawaida kawaida, watoto kusoma shule na nini, ndio hela niliyokuwa nayo. Lakini sio useme labda Kingwendu ana pesa sana tajiri, sio kweli. Unaona bwana. Nikisema hivi na hela kidogo ya kujikimu kwa sababu maisha nayaweza kiaina. Kwa sababu mnaweza maisha na nyumba. Sawa? Silipi kodi ya nyumba. Na nyumba yangu mwenyewe. Nina usafiri wangu kwa unavyoona Crown ile pale, na sio ile tu kama nilivyokuambia, lina Prado tena iko Arusha. Unaona bwana, kwa hiyo inasimamiwa kule na yule bwana mdogo kwa sababu ya kuchukua wazungu na kuwapeleka mbugani kuangalia wanyama. Kwa kidogo inanilipa ile kule, ndio maana nikaona bora ile dogo kanipa mawazo nipeleke Arusha, sio mbaya, nikaiongezea bodi, sio mbaya. Kidogo nikanunua na hapo kwa ajili ya Dar es Salaam hapo kwenda kazini kwangu kule EFM, wakati wote mzee natiririka kwenda Kawe. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo sina hela kivile. Mimi nina hela ya kula ya kawaida tu.
Hizi mali ambazo umetuambia unamiliki magari, viwanja, nyumba, ni kwamba umezipata kupitia sanaa yako ya uigizaji ama kuna biashara nyingine ambayo ukifanya tofauti na uigizaji ambayo imekuletea mafanikio haya?
Hiyo kupitia sanaa yangu na baadhi ya business za hapa na pale ambazo msanii unatakiwa uwe kidogo unawekeza wekeza kidogo, una event. Unaona bwana. Kwa hiyo na vibiashara biashara vyangu vidogo vidogo na visauni kama viwili vitatu hivi. Nilikuwa na store ya mkaa, kibahati mbaya mkaa nao kupatikana ni shida, sasa hivi nimeachana nao. Kuna duka nimefungulia nani mke wangu pale nyumbani, pale nyumbani kwangu nimefungua frame ya duka, mke wangu na anapata la duniani, analima mboga mboga, matembele na nini, anauza pale Kisamvu, na shamba kubwa pale nyumbani kwangu kama nusu eka hivi mbele yangu. Unaona? Kwa hiyo analima lima visamvu na nini. Tunakizi maisha kidogo kidogo. Mimi nimepata huku sawa, nimekosa huku sawa, lakini mke wangu na anakizi maisha. Kwa hiyo biashara ni muhimu sana kwa msanii. Usijibweteke tu mimi msanii msanii. Siku kwa siku sanaa kama hivi. Corona imeingia balaa duniani, unaishi vipi? Unaishi vipi?
Mwaka 2015 uliingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge. Mwaka 2020 uchaguzi tena kwa mara nyingine tena. Tumuone wapi mzee Kingwendu kwenye ataingia kwenye kinyang'anyiro kama ulivyofanya mwaka 2015?
Munione Kisarawe.
Kisarawe.
Wilayani. Napambana na bwana mdogo Jafo Suleiman, mheshimiwa huyo. Mheshimiwa TAMISEMI, waziri. Kwa hiyo mwaka huu lazima nipambane tena kule, na tayari nishachukua fomu. Naona bwana nishachukua fomu tayari. Niko tayari kwa mapambano. Na uhakika mwaka huu lazima niende Dodoma.
Tunabeba.
Lazima tubebe twende Dodoma. Kwa sababu nina uhakika sababu miaka ile kidogo nilikuwa mgeni nadhani labda kwenye siasa kidogo. Lakini sasa nishajua kila kitu. Wapi nimekosea. Naona bwana. Kwa hiyo nawahakikishia wakazi wa Kisarawe mwaka huu wa 2020, 2020 tunachukua maisha pale kama kawaida. Mzalamu halisi, Mzalamu Pius sketi na blouse.
Sasa hapa mwaka huu tunagombania kupitia chama kipi? Maana mwaka jana
Kile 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 chama changu cha CUF. Chama changu kile kile cha CUF. CUF. Naona bwana. Na nafanya nini? Kwa sababu sasa hivi unaweza ukapewa pesa yeyote bajeti utakayotaka kule. Nataka milioni 800, si nataka bilioni 2, wanakupa, wanakuwekea bajeti, wanakupa. Isipokuwa ufanye ile pesa ifanye kazi kwa ile uliyoiomba. Umeona bwana? Kinyume cha hapo ni tatizo kubwa kwako. Aidha ufungwe ama utapata shida kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo Mheshimiwa Magufuli haangalii chama. Kwamba chama changu labda nitoe hela si chama chani niwafiche, hapana, sio kweli. Anatoa pesa popote pale. Isipokuwa anataka ni maendeleo ya nchi yake. Unaona bwana? Haangalii kwamba huyu Kingwendu nikimpa milioni 800 atafanya vizuri kwenye jimbo lake. Labda mwaka mwingine inaweza kaa problem, hapana, anachotaka yeye ni maendeleo. Unaona bwana? Utapotamka bwana kiasi fulani bwana katika jimbo langu kule nimeangalia bajeti yake nataka bilioni 8. Bilioni kwa ajili ya barabara, miundombinu ya barabara, halikadhalika labda afya, kujenga mahospitali na nini, shule ambayo tuboreshe shule zaidi na nini, kwa sababu watoto wasiishie darasa ya form 4 tu, sasa form 4 kama darasa la 7, wafike hata form 5 na nini. Unaona? Hiyo pesa kwa malengo ya kufanya maendeleo ya nchi, mheshimiwa anatoa pesa, haina tatizo. Serikali inatoa pesa, hainaga ubaguzi wa hivyo. Yuko vizuri, iko vizuri sana, iko vizuri sana kwa sababu njia nyingi zamani zilikuwa hazipitiki, sasa hivi zinapitika. Lami mpaka mwisho kwa kwenda mbele. Mfano barabara ya Mwanza ilikuwa tunafika kule siku 4, ukipanda leo basi mpaka kesho kutwa labda Mtondogondo unaweza kufika Mwanza. Mnala hapa mmelala, mara Dodoma mmelala, mara si mmelala Singida, mara mmelala wapi. Sasa hivi simuona direct moja kwa moja. Leo hii hii unaingia, japo utachelewa lakini lazima ufike leo. Unaona bwana? Kwa hiyo namshukuru sana rais wetu, amefanya mema sana, ameitengeneza Tanzania mpya, amefanya Tanzania iwe ya kisasa. Mfano umeona flyover, umeona standard gauge inakaribia kuisha, mambo yameenda vizuri. Umeona uwanja ndege ule pale umekuwa kama uwanja ndege wa kimataifa sasa hivi. Tofauti na vile kwa uwanja mdogo mdogo finyu.
Tofauti na kipindi kile unapanda wewe unaenda Ulaya.
Tofauti. Kipindi kile naenda Ulaya nimepandia Zanzibar. Ndege inaitwa Kondo imekuja huko imepandia Zanzibar kule nikaelekea huko. No, lakini sasa hivi ndege ukubwa aina yote ndege inatua hapa sasa hivi. Ndege yote kubwa Nani duniani inatua uwanja ule pale. Uwanja umekuwa ni Magufuli huyo. Anafanya kazi zake. Unaona bwana, ndivyo inavyotakiwa. Tumetafuta rais wa namna ile tumempata. Safi.
Mungu atupe nini sasa? Atupe donda tuuguze.
Bwana mzee Kingwendu, mimi naweza kusema kwamba asante kwa muda wako. Labda neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia mashabiki ambao wanakufuatilia Kingwendu kupitia PTV Tanzania.
La mwisho kuambia tu Watanzania wenzangu kwamba tumuunge mkono mheshimiwa, aijenge Tanzania yetu vizuri, tusimbeze. Mema yanaonekana kabisa, mazuri anafanya yanaonekana kweli, yani hii 1 2 3, unaona bwana. La pili kwamba washabiki wangu wasinione kimya. Nipo napambana. Hata hivyo kuna movie mpya tayari nishaanza kuziachia wasiangalie. Unaona bwana. Cha mwisho tu jamani, corona sawa imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini tusijiamini sana kivile. Tujihadhari na corona. Corona ipo ipo. Umeona bwana? Tunaye vizuri kama kawaida utamaduni wetu kuna wanao vile kusalimiana, tusichukue utamaduni wa zamani kusalimiana na mikono hata kidogo hivi sio mbaya, inatosha. Sasa, mnang'ang'aniana, bana.
Mzee Kingwendu, mimi nasema asante sana sana kwa muda wako, sababu tumepiga story nyingi sana na umeonesha ushirikiano wa hali ya juu sana, ni tofauti tofauti. Hii kwa sisi kama PTV Tanzania, kwanza tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupa.
Okay, nashukuru sana, asante.
Okay. Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, ilikuwa ni moja kati ya interview ambayo tumefanya na mkali wa comedy Tanzania, na si mwingine ni Kingwendu Ngwendulile. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uwe mfuatiliaji namba 1 wa PTV Tanzania, unaweza ukabonyeza alama subscribe, kisha pia ukabonyeza na alama ya kengele kwa update zaidi. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zidoni, Ngovi Tizi. Asante.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demo mapepe mapepe. Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno, pwala zangu.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana,
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.